Yes, I. Greetings from Zanzibar Stone Town. Mambo vipi Tanzania? Ebana eh. Hapa ni Zanzibar tumechill. Stone Town niko na my brother Susuman, najua mwanamuziki wa reggae na dancer since way back, najua. Kwa tupigana story nyingi kuhusu kwanza ujio wake wa Zanzibar, tumekutana hapa, najua ni mara ya pili mfululizo anakuja kwenye tamasha kubwa la muziki wa reggae Zanzibar Reggae Festival. Yo, Susu, mambo vipi Talanta Kide?
Mambo ni blessings kabisa, mzuka baridi baraka.
Mzuka ni mwingi. Wanasema trip zimekuwa nyingi sana.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Zanzibar kama second home.
Yeah, of course, of course.
Yeah.
Jamaa.
Kwanza trip ilikuwaje ya kuja mpaka Zanzibar? Kwenye boat nini, mazingira umeonaje?
Yeah, unajua season ya utalii Zanzibar inakuwa ni kama ni vacations. Yani vacations kwa maana ya watalii wanaokuja na namna ya mtu mwingine yote yule ambavyo anaweza akaiona hii fursa kwenye engo tofauti. Jamaa, jamaa.
Yeah. Mwaka jana tulikuwa pamoja kwenye tamasha la Zanzibar Reggae Festival. Uliona performances zilikuwa moto tena sana. Aliperform pia ndugu yetu kabisa, big artist from Switzerland and Tanzania, tunaona kwa Mr.
Ndio, ndio. Jamaa.
Kamanzi, na pia mlikuwa pamoja kwenye set ya Vibe.
Sure, sure. Sure, sure.
Tuzungumzie show ya mwaka huu, unaionaje?
Yep.
Inaendeleaje?
Mi naona hii show, unajua ni platform ya iko kwenye international level, kama ambavyo tumeona approaching ya waandaaji wa Zanzibar Reggae Festival, wamekuwa kama mwaka jana wameleta Mr.
Yeah, sure.
Kamanzi, ni international artist, umeona, lakini this time pia tumepata wasanii wengi kutoka nje.
Yeah, sure.
Tumepata Sugar Daddy kutoka Switzerland, tumepata CK kutoka Uganda, tumepata na yule brother mwingine kutoka South Africa, Yaman, na bado kuna artist wengine kutoka Kenya tufanya performance leo.
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Mava ma. Yeah.
Kwa hiyo naona tamasha hili lazidi kuvaa ule uhalisia wa kuwa tamasha la kimataifa, ukizingatia hata audience pia ni ya kimataifa, au sio?
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Yeah, man.
Sure.
Yeah.
Ulionaje performance ya Sugar Daddy? Sababu ni msanii ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu na ndio ambaye alifunga show.
Sure. Sugar Daddy ni entertainer. Ni entertainer, ni mtu ambaye kwa artist, hasa local artist ambao wamekuwa pale, nafikiri wanapaswa kuwa wamejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa Sugar Daddy, kuanzia ile entry yake ya panda stejini, namna alivyokuwa ana communicate na audience, kuengage audience kwenye kitu alichokuwa anakifanya in details, ya sio tu ile kuongea ongea, lakini in details, lakini pia iko current.
Yeah. Yeah.
Kama unavyoona dunia sasa hivi kuna changamoto nyingi zinaendelea za masuala ya vita na nini, so alikuwa anafanya tukio ambalo liko kwenye wakati muafaka, though on the other side alikuwa ana entertain pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana amefanya na Sugar Daddy pale.
Sure.
Yeah.
Kwa festival kama hii najua kubwa kabisa huku Zanzibar kwa muziki wa reggae, kwa wasanii ambao hawajapata nafasi hata tu ya ku showcase kwenye tamasha kama hili na wana wish pengine, unawashauri nini? Kipi wakifanye wazingatie?
Yeah, unajua unasema kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema jifunze kwa waliofanikiwa. Yaani hauwezi kuwa unakaa peke yako chumbani au una of course ni yani kwamba maana yake ni kusema kwamba ukitaka kugrow ni lazima uweze kuangalia watu waliofanikiwa wanafanya nini. Lazima utembee na artist, hasa especially artist wa reggae. Kama hauwezi kutembea kufanya movement, yani tarajia kufeli kwenye maisha yako ya sanaa.
Yeah. Yeah.
Artist ni lazima uwe na uthubutu wa kutoka kupata exposure. Unajua unapokuja kwenye matamasha kama haya makubwa, unaangalia jinsi watu wanavyofanya performance zao, na watu wametoka international, inakupa big exposure.
Yeah. Yeah, sure, yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Umeona? So unapopata opportunity kama hizi unakuwa Unakuwa sio mgeni, unakuwa ushangai shangai.
Yeah.
Kwa mimi namshauri tu artist ambaye ana future na sanaa yake anapaswa kuwa anatembea. Hii tamasha linafanyika mara moja kwa mwaka.
Yeah.
Mara moja kwa mwaka, hata ukiwa unachanga bukubuku, au sio?
Yeah.
Hata ukiwa unachanga bukubuku, ndani ya siku 10 bukubuku unakuwa na shilingi 10,000.
Yeah, sure.
Ndani ya siku 30 unakuwa na nauli.
Yeah.
Yaani kwa mwezi mmoja unakuwa na nauli ya kuja na mwezi mwingine unakuwa na nauli.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo within 12 months haupasi kuwa umekosa ka budget fulani cha kuweza kuona unatembea, unapata exposure, au sio?
Sawa.
Yeah man.
Tuzungumzie kuhusu project za Susuman in music. Uliachia ngoma ya mwisho inaitwa Wake Up. Baada ya hapo tukatarajia labda itakuja video, lakini ikawa kimya kidogo, pengine mambo iko tight ya kazi ama ni aje? Tuweke fresh hapo tujue.
Ya unajua mziki ni kama wanasema mziki ni kama keki ya taifa. Yaani kila mtu anaangalia sehemu ya kumega.
Yeah.
Wewe unamega wapi kwenye keki ya taifa?
Yes, I. Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo kuna mimi nafanya mziki kwenye engo tofauti. Kwa mfano kama sasa niko hapa Zanzibar kama logistic manager wa show ya artist tofauti ambao wamekuja hapa ikiwa ni pamoja na Sugar.
Yeah. Sugar. Yeah, yeah. Yeah.
Yote ni sehemu ya participation yangu kwenye mziki.
Yeah, sure.
Umeona vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa.
Lakini pia in terms of kurekodi na nini, musically ni kwamba mimi sasa hivi ninalinda goli langu.
Ndio.
Yaani mimi sasa hivi ni kama golikipa ambaye analinda goli lake.
Yeah.
Na rekodi ngoma ku maintain uwepo.
Okay.
Umeona?
Nice.
Ya, yani hii sio hizo, alafu mimi sio mtu wa project. Kusema project, unajua mambo ya project haya.
Yeah.
Hizi ni approach ambazo zinakuja na sababu tofauti. Kwa mimi sio mtu wa project.
Yeah.
Eti bana project vipi? Ah, mimi sio mtu wa project. Mimi nipo nafanya sanaa, ni ile tu kwamba ninakuwa specific current au niseme yani kwa muda ambao ni muafaka, si ndio?
Ndio. Yeah.
Nakuwa nafanya nini kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio maana kwa sasa nasema nalinda tu milango yangu, lakini mimi sio mtu wa maproject.
Okay.
Mimi ni mtu wa kazi, nafanya kazi na ninashika engo tofauti katika hii tasnia.
Yeah, sure.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Yeah man.
Susuman, zungumza na watu ambao wanakusupport tangu siku ya kwanza, since way back unaanza issue za music na mambo mengine yako yote, waambie baada ya Wake Up, baada ya kupata shows back to back, pia nini kinakuja, jua wasikie kutoka kwako chochote, alafu tuwaage, maana tupo Zanzibar, unajua.
Yeah, tuko Zanzibar Reggae Festival season nyingine.
Yeah.
Yo, unajua mimi kwanza watu wangu wa ukweli nao wajua sana, watu wangu ni wakushi. Tunaishi kibishi, tunapambana na chuki na tunashinda bato. Yaani mimi watu wangu ndo wamenifanya mimi nifanye nione kumbe natakiwa kuendelea, nisiwa disappoint. Kwa watu wangu mimi siwezi kuwa disappoint kwa sababu ni ninyi mlitaka mimi niendelee kufanya sanaa kwa ajili ya kama moja ya daraja la ku link up na ninyi, au sio? Kwa hivyo hakuna something special, sisi tunaishi kwenye uhalisia. Kwa hiyo kwa kila anachokifanya naamini tuko pamoja mpaka sasa. Sijaja Zanzibar kuperform, lakini nimekuja kusupport kazi ya sanaa kuendelea. Kwa kile unachokipenda ni sawa na unavyopenda kwangu pia na wengine. So mimi nipo, tutaendelea kuwasiliana kwa namna ambayo tunawasiliana, so long as tunaendelea kuexist, tutaendelea kuwa pamoja kwa kila namna. We are not talking about project, jamani. We are not talking about nimerudi tena, hizo bla bla sisi hazituweki pamoja. Tutaendelea kuwa pamoja katika kile tunachokifanya. Endelea kushikilia hapo mahali ulipo. Big up yourself.
Yes, I. Thanks for watching Kukae Moto Reggae Dose ya Channel 10 TV. Eh? Wasema?
Maliza, maliza.
Yes, I. Thanks for watching Kukae Moto Reggae Dose. Bana, sisi tuko Zanzibar. Remember that issue inakuja kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili usiku Channel 10 TV ukiwa na DSTV, Azam TV, Star Times na Catch Up. 4 kamili usiku Jumatano, lakini pia marudio hii show ni Jumamosi saa 4:30 mchana. Big up to my director, Mom's Boy, umetisha kinoma mazee. Over.